Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya Novemba 13 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Exaudi Mtei. Mfanyabiashara Rostam Aziz leo amemtembelea na kufanya mazungumzo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Ikulu ya Dar es Salaam. Mbali na kumtembelea, pia amempongeza kwa kazi nzuri anayoifanya katika kutengeneza msingi wa uchumi utakaokuwa wa uhakika.
Nimekuja kumwona rais wangu na mwenyekiti wangu wa chama chetu cha Mapinduzi, na nimekuja kumpongeza kwa kazi nzuri anazozifanya. Namtakia kila laheri. Kama mfanyabiashara naona kinachofanyika hivi sasa ni kutengeneza misingi ya uchumi ambao utakuwa kwa uhakika zaidi. Yaani kwa maana ya lugha ya kiuchumi tunasema tunaondosha distortions ili pawe na uwanja sawa, watu waweze kufanya biashara zao kwa uhuru na kwa haki, na hivyo ndivyo uchumi utakavyoweza kukua kuliko ulivyokuwa huko nyuma. CCM oye!
Ni Yanga au Simba au si timu yako ya CCM?
Mimi ni Yanga.
Ah.
Katika kuelekea kuadhimishwa kwa siku ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, sherehe zinazofanyika Novemba 20, 2018 katika mkoa wa Tanga, Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi ametoa wito kwa Watanzania wote nchini kushikamana na tabia njema, akieleza kuwa Uislamu unapinga vikali swala la ushoga. Mufti Zuberi ametoa wito huo leo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Uislamu haukubali masala hayo. Uislamu unakataza juu ya masala hayo, kwa sababu kama tunazungumzia mmomonyoko, huo ndio mmomonyoko zaidi. Hakuna dini yoyote ndani ya ulimwengu inayokubali jambo hilo. Yale ni mambo machafu, hayafai, yamesababisha ulimwenguni hapa Mwenyezi Mungu kuangamiza kijiji kizima, kimeangamizwa kwa sababu ya uchafu kama ule. Swala la mmomonyoko wa maadili ni swala ambalo lazima tulisemee sana, na mashekhe wasemee sana, na wanadini wote kwa ujumla wasemee sana.
Jeshi la polisi mkoani Manyara linamshikilia askari wa jeshi la wananchi JWTZ kwa kudaiwa kukutwa na bunda 60 sawa na kilo 20 za mirungi iliyohifadhiwa kwenye gari alilokuwa anaendesha. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Agustino Senga akizungumza mjini Babati leo amesema askari huyo wa JWTZ amekamatwa jana eneo la Minjingu, kata ya Nkatiti. Kamanda Senga amemtaja askari huyo kuwa ni Abdul Bashiri mwenye umri wa miaka 25 mwenye namba MT 12014 wa JWTZ Monduli mkoani Arusha. Amesema siku ya tukio askari polisi wakiwa katika upekuzi wa magari ya ufuatiliaji wa taarifa walipata habari kuwa gari aina ya Alteza yenye namba ya usajili T 543 DHJ imebeba dawa za kulevya. Na katika michezo na burudani, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limewatoza faini wasanii Rayvanny, Diamond na lebo ya Wasafi jumla ya shilingi milioni 9 kutokana na wimbo wa Mwanza uliodaiwa kushawishi vitendo vya ngono kwenye jamii na kwenda kinyume na maadili ya Kitanzania. Akizungumza na waandishi wa habari leo, katibu wa baraza hilo Godfrey Mngereza amesema kiasi hicho cha fedha kimetozwa kwa wasanii wenyewe Rayvanny na Diamond, kila mmoja kutakiwa kulipa shilingi milioni 3 na kwa lebo ya Wasafi ambayo nayo imesajiliwa katika baraza hilo.
Jana nadhani tulieleza wazi kabisa kwamba ule tumefungia na sababu ambazo tulikuwa ziko wazi kabisa. Lakini leo baada ya kufungia wimbo tukasema kwamba tunawaita kuwa na kikao nao. Sasa Diamond hakufika, lakini tumeambiwa kwamba hayupo. Tulikuwa na Rayvanny na mameneja wake. Sasa tulikuwa na mamlaka zingine. Lakini kilichojiri katika kikao cha leo, kwa sababu yote tunafanya kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Moja, wayalete yale mashairi ambayo katika ule wimbo ambao haufai kama tulivyokwisha sema. Lakini pili, ule wimbo tuliwaambia wauondoe kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye YouTube. Na tunasisitiza kwamba wauondoe, yani hatuchezi. Lakini vile vile tumesema wahusika wote, Rayvanny, Diamond lakini na Wasafi, kwa sababu wako chini Wasafi, wote tumewatoza milioni 3 3, na kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.
Na kwa taarifa hiyo ya burudani inatufikisha mwisho kabisa wa MCL Matukio kwa leo. Tafadhali kuzipata taarifa hizi kwa undani, nunua magazeti yetu ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen, lakini pia mitandao yetu ya kijamii na website zetu ni sehemu sahihi ya kusoma taarifa hizi kwa undani zaidi. Mimi ni Exaudi Mtei, jioni njema.